Leo nimepata fursa ya kutembelea kundi la kabumbu ambalo linaitwa Naluvumbu Timu au Naluvumbu FC. Kwa hiyo niko na mmoja wa kocha wa watoto hapa. Naona mnawaona vizuri, wanapendeza, wanang'ara, wanadamshi. Kwa hiyo nitaomba bwana kocha utuambie kwa majina unaitwa nani bwana kocha wa Naluvumbu Timu?
Toi.
Toi nani?
Toi Bugale.
Unaishi fasi gani bwana Toi Bugale?
Naishi Katuza.
Unaishi Katuza. Katuza inapatikana wapi mzee?
Pembeni na New Katuza.
Pembeni na New Katuza. Ni wapi? Ni nchi gani hiyo Katuza unasema?
Yani ukishashuka, yani Malawi.
Ni nchi gani mzee? Ah, okay, ndo ungelisema kwamba Katuza ni zone ambayo inapatikana mu nchi au mu village ya Dzaleka katika nchi ya wapi? Katika nchi ya Malawi. Ni district gani?
Dowa.
Ah, yes, inapatikana mu district ya Dowa. Kwa hiyo ndugu yangu, tumeona jinsi mmecheza juzi tukafurahishwa, ndo maana sisi kama vile Naluvumbu TV tuliona ni vema tuwatembelee siku ya leo ili tuweze kufanya mahojiano. Sasa kwenye timu yako bwana wewe ndo nani kwenye timu?
Toi, kocha.
Wenjo Toi, wenjo kocha, si ndio vile? Wewe ndo na coach timu yetu ya Naluvumbu timu au Naluvumbu FC.
Ndio.
Sasa nitakuwa na maswali kama vile maswali matatu bwana kocha. Sasa mzee, naona bado mpira wenu pale haujaenea vizuri. Ningelipenda kujua munataka nini mkipata mtu wa kuwasaidia ili timu yenu ya Naluvumbu timu ipate kwenda mbele.
Sisi tunahitaji mpira tena, tunahitaji wasapota, tunahitaji pia na jezi ili timu iweze kuendelea vizuri.
Yaani ili timu ya Naluvumbu timu iweze kuendelea mbele, mnahitaji kwanza mpira. Mnahitaji mpira ile ya kidogo au mpira ile ya kabambi?
Ya kabambi.
Mnahitaji ile mpira ya kabambi sawa sawa na mpira ya wale watu wakubwa huwa wanacheza nayo, sio vile?
Ndio.
Sasa naona bado mungali wa under 18, mifupa yenu haijakaza. Mkipata ile mpira kweli wa nani wachezaji hamtavunjika miguu?
Hapana, tumeshazoea, tumeshacheza mpira nyingi.
Umeshakemba?
Ndio.
Are you sure?
Ndio.
Sasa mimi nitaomba tufanye maelezo kidogo. Nitaomba wachezaji watatu kwanza wapite pale mbele, mjaribu kwanza kupiga korosi ili muoneshe watu ambao wanakufata kwenye live kwamba mnajua kucheza.
Na pia huyo.
Okay, watu watatu wapatie kwanza kabumbu yenu tuone jinsi mnavyopiga makorosi pale. Eh? Bwana kocha, tusogee nyuma kidogo tuone namna gani wanavyocheza hao watu. Yes, tia basi chini kidogo tuone namna gani mnacheza. Labda kamera mungeligeukia kwenye kamera ili wawaone tafadhali, waone namna gani mnavyopambana wakati mnakuwa kwenye stage. Ya tuoneshe serious ehe. Wow. Ehe. Mhm. Mhm. Hebu tusogee kwanza nyuma tuwache kidogo, tusogee nyuma tuone. Tusogee nyuma tuone namna gani wanavyocheza. Tusogee nyuma. Naona mnaanza kuanguka kweli, wataweza kucheza hao kweli? Maana naona sasa vile tereni ya kidogo eh. Haina shida, hii ilikuwa tu ni maonyesho tunafanya ili watu waone kwamba watakao support waone kwamba mko serious na mnaweza kucheza.
Na moya kwanza angepiga kwanza danadana.
Danadana ndo nini?
Yeye anaviua huyo.
Mpatie kwanza pige daladala tuone. Mapasi. Piga kwanza pasi tuone.
Hapana, BF angepiga danadana.
Yes, twende tuone. Njoo danadana hiyo.
Ndio.
Oh. Ah, asante sana, tuwapigie mikono, tuwapigie mikono. Yes. Okay, kwa hiyo kiukweli mimi nimefurahishwa sana na maonyesho ambayo mmetuonesha kwamba nyinyi ni wacheza mpira wazuri sana na Mungu awabariki sana. Na kiukweli kwa hiki ambacho mmetuonyesha, mmepiga korosi, mmepiga danadana na kabumbu yenu kweli bado iko dhaifu. Naamini kwamba kutajitokeza tu mtu ambaye atakuwa tayari kuweza kuwasaidia ili mupate kabumbu. Na pia umesema mnahitaji tena kitu gani kile?
Kona.
Mnahitaji makona, ndio, mnahitaji kona, mnahitaji majenzi, mnahitaji viatu.
Na jezi. Ndio.
Nini ingine kinahitajika sana? Majezi na masoksi na magaza kipa.
Majezi na magaa ya makipa.
Okay, basi haina shida. Naamini kwamba ile yote Mungu ambaye tunamuomba ataweza kuwasaidia na watu ambao wanafuatilia Naluvumbu TV muone namna gani watoto wetu wanajitolea kwa ajili ya kucheza, wanatengeneza mipira yao kupitia hii. Mmetengeneza na nini?
Hiyo na magaa.
Wametengeneza na gaa. Kwa hiyo tungeliomba Mdhamini yeyote yule, mtu mpenda maendeleo, popote ulipo, utakapofuatilia wanaitwa Naluvumbu timu Naluvumbu FC, uje uwasapoti mara moja. Kwa hiyo mnafanya mazoezi siku gani na siku gani ili tuweze kuwatembelea siku moja?
Tunaanza Mande tunafika na saa 8, tunamaliza kama masaa 10, halafu siku ya posho tunakia na asubuhi.
Okay, asante sana, nimefurahi sana kukutana na nyinyi siku ya leo. Naamini kwamba tutaweza kushare malalamiko yenu kwa watu kadha wa kadha ili waweze kuwasaidia, lakini tungeliomba kila mtu aseme majina yake. Ndugu, unaitwa nani?
Shukuru.
Shukuru. Unaitwa nani?
Destiny.
Destiny. Unaitwa nani?
Julien.
Julie. Unaitwa nani?
Bienve.
Ah, Bienve. Unaitwa nani?
Rama.
Rama. Unaitwa nani?
Jonas.
Jonas. Unaitwa nani?
Jamex.
Jean Merci. Unaitwa nani?
Boniface.
Bonfils. Unaitwa nani?
Christophe.
Unaitwa nani?
Laura.
Unaitwa nani?
Jedu.
Unaitwa nani?
Boneri.
Unaitwa nani?
Christian.